Mwingine watu wema nao wanapitia mambo magumu sana. Pengine unaweza kujiuliza ni kwa nini haya yanatokea kwangu. Sote huwa tunapanga mambo yetu ili kuyaendesha maisha yetu. Hilo sio jambo baya, ni jambo zuri sana. Kwenye maisha weka malengo kama utaishi milele, ila jiandae kama unakufa hivi punde. Mara nyingi neno ndio ni neno la faraja kwa mtu anayehitaji. Mfano, ukiwa unaomba msaada kwa watu wako wa karibu, unategemea kujibu ndio, nitakusaidia. Neno ndio ni faraja kwa moyo ulioumizwa. Neno ndio ni tumaini kwa mhitaji. Ndio ni kama maji kwa mwenye kiu. Lakini vipi kama ukikutana na neno hapana, utaweza kustahimili? Hebu fikiria kama ni mtoto wa shule na kuna safari ya darasa ambayo kila mtoto inabidi achangie kiasi cha pesa ili aende. Unamfuata baba yako kwa shauku kubwa, imani na matumaini, halafu anakujibu hautaenda kwa sababu sina pesa. Utaweza kujizuia usilie ama kumlaumu baba yako? Utaweza kujizuia kuonyesha kwamba umechukia? Unajua, njia ya kupata majibu mazuri ya maombi yetu ni kwa kunyenyekea mbele za Mungu na kumwomba mara kwa mara, maana alisema tumkumbushe. Lakini vipi kama Mungu asipokujibu maombi yako? Vipi kama asipokupa ulichomuomba? Na vipi kama akisema hapana kwenye maeneo ambayo ulitamani aseme ndio? Utaweza kunyenyekea mbele zake huku una mwaka unaomba kazi na hupati? Unaweza kusimama na Mungu huku una miaka 7 unaomba japo mtoto mmoja tu na hakujibu? Unaweza kubaki kwenye njia za Mungu huku una miaka 35 unataka mume na bado hajakujibu? Ngoja nikukumbushe kitu. Hivi unajua kutoka Misri kwenda Israeli ya sasa ambayo ni Kanaani ya zamani sio mbali. Umeshawahi kujiuliza ni kwa nini Mungu aliwapitisha wana wa Israeli jangwani kwa miaka 40? Ina maana Mungu hawapendi Waisraeli akaamua kuwatesa muda wote huo jangwani? Jibu ni hapana. Mungu alijua Wanaisraeli walikuwa Misri kwa miaka mingi, walikuwa na tamaduni na tabia za Misri, hivyo aliwapitisha ili awafundishe wamjue yeye na pia wajue wanatakiwa waweje ili Mungu aendelee kuwa nao. Kitatokea nini kama ukikosa ulichokiomba kutoka kwa Mungu? Unaweza kuona mpango wa Mungu juu yako hata kama mambo hayakwenda kama ulivyokuwa umepanga. Unajua, muda mwingine tunatumia nguvu kubwa sana kuzitengeneza njia zetu wenyewe, njia ambazo Mungu hajapanga twende. Tunajikuta tumekwama, hatuendi mbele, tupo hapo hapo kwa muda mrefu. Ni kama gari na drifti pasipo kwenda, mpaka unajiuliza kwa nini siendi? Mimi nina shida gani? Hauna shida, ila haujakubali Mungu akupeleke alikokupangia, mahala ambako ni Kanaani yako, mahala ambapo utapata kila kitu. Mungu hafanyi kitu bila sababu. Akisema hapana, ana sababu, na anaposema ndio, anasema kwa sababu, na mara zote sababu zake huwa ni njema kwetu. Nataka nikwambie kitu kimoja cha msingi sana. Usiruhusu maisha ya kufanya usahau ni kwa nini ulianzisha ulichokianzisha. Maana mwanzo wa safari watu huwa na furaha sana, Ila katikati wanapokutana na changamoto zinatingisha imani zao, na hicho ndicho kipimo cha kujizatiti kwako kwenye unachokifanya. Maana ya kujizatiti ni kusimama kweli kwenye vitu ambavyo ulisema utafanya na ukavifanya kweli, na vile ambavyo ulisema hautafanya na kweli hautavifanya. Sikia, sote tunajua cha kufanya kama Mungu akisema ndio. Sote tunajua cha kufanya kama maombi yetu yakikubaliwa. Kila mtu anajua cha kufanya kama akibarikiwa. Ila nina swali moja, naomba niulize, utafanyaje kama Mungu akisema hapana?